Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na hadith katika babu tahara au kitabu tahara. Hadith ya nne, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم لينتثر، ومن استجمر فليوتر، وإذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء ثلاثة، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. Hadith kama hii, kipindi cha mwisho tulifafanua jumla ya kwanza, jumla ambayo kwa hadith idha tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an, tukafafanua vipi mtu anaingiza maji kwa mapua yake. Ani ziko mara mbili, kuna yenye inafaa, yani mtu anapata thawabu akifanya, na kuna yenye imekamilika zaidi. Tukasema yenye inafaa almujizi, yani mtu kupaka maji kwa mapua wakati anatawadha, na ile ambayo kwamba imekamilika ni mtu kuingiza maji ama kuweka maji kwa mkono wake akakaribisha kwa mdomo au kwa mapua, then akavuta ndani mpaka maji akafika juu afa akatoa, basi inakuwa imekamilika. So jumla ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waman istajmara falyutir. Bayyana anna hadhihi aljumla, yani hii jumla inatubainisha kuwa nastafidu minha ahkam fiqhiyya, yani tunafaidika katika jumla kama hii ahkam ama hukumu za kifiqhi. Alhukmu alawwal, hukumu ya kwanza, anna alistijmara mashru'un mutlaqa. Istijmar ni kujisafisha kwa kutumia mawe au tishu. So istijmar ni kisheria, haina pingamizi. Kwa nini? Lianna minan nas musabun bilwaswas fayaqulu inna alistijmara yabqa shay'un fihi minan najasa. Kuna watu wanakuwa na wasiwasi wakasema kwamba kule kujisafisha kutumia mawe porini labda au kutumia tishu, mtu akienda kukidhi haja yake, kuna watu wanaingiliwa na wasiwasi wakasema, basi nikijisafisha kutumia mawe au tishu kuna uchafu fulani utabaki. Fayatruku alistijmara mutlaqan, mtu kama yule kawa mwenye kuacha kufanya istijmar kabisa. Wayadhhabu ila alistinjai, basi akawa anaelekea kufanya istinja. Na istinjai ni mtu kujisafisha kutumia maji baada ya shakidhi haja yake. Naqul, tunasema ya kuwa la yajuz hadha, yani haifai mtu kusema ya kuwa mimi nitakuwa najisafisha kutumia maji peke yake, wala sitatumia tishu ama sitatumia mawe. Wayajuzu hadha, yani yajuzu ithnain, yani inafaa mtu atumie maji au mawe au tishu, inajuzu. Wa in kana alistinja'u, hata kama istinja akmalu taharati wa atam, istinja kujisafisha mtu kwa kutumia maji ndio imekamilika, wala shaka, na haina shaka ndani yake. Lakini man taraka au man tarakahu dhannan minhu annahu ghairu mashru' la shakka mukhalifu lisunna, mtu ambaye kwamba atawacha istijmar, kujisafisha kutumia mawe, Akidhania kuwa haiko kwa kisheria, basi bila shaka mtu kama yule anakuwa amekhalifu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-amru thani, jambo la pili katika hii jumla ya pili, qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falyutir, basi afanye witri, yani asifanye mbili ama asifanye nne, yani lazima afanye witri mtu akijisafisha kutumia mawe ama tishu wama ila dhalika. Yadullu anna alistihbab fama zada an thalatha, fima zada an thalatha, inapendekezwa mtu kufanya witri azidishe, yani mtu asitumie mawe moja, yani lazima afanye tatu na kuongeza mbele. Inapendekeza mtu atumie labda tano kama ataka kuongeza, lakini mtu lazima kama anajisafisha basi anze na tatu. Lima jaa fi riwaya Abi Daud, faman faala faqad ahsan waman taraka waman la fala haraj, basi atakayefanya hivyo basi kuzidisha zaidi ya tatu akafanya labda tano, basi amefanya vizuri zaidi, na atakayewacha basi hana shida mtu kama yule. Fadalla annahu fima zada an thalath mustahab, ikajulisha ya kuwa mtu akizidisha zaidi ya tatu ni mustahab, lakini tatu ni wajib, lazima mtu afanye atumie mawe matatu ama kujisafishia tishu au mara tatu. Kadhalik hadith ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka hadithi Salman wa ghairihi, amara an-nabii sallallahu alaihi wasallam an yaqta'a lilmustajmir thalatha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrisha mwenye kujisafisha au mwenye kutumia istijmar atumie mara tatu. Naam, hiyo ni jumla ya pili katika hadith. Jumla ya mwisho, aljumlatu thalith, qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha stayqadha ahadukum min nawmihi, atakaye amka mmoja wenu katika usingizi wake, falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalatha, atakaye amka mmoja wenu katika usingizi wake basi aoshe mkono wake au mikono zake mara tatu kabla hajaingiza kwa chombo chochote kile. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri aina batat yaduhu, hakika mmoja wenu hajui mkono wake umelala wapi. Walmurad bihadhihi aljumla annahu mashru'u lilmuslim ba'da istiqadhihi min naumi au min an-naumi an yaghsila yadayhi, yani kisheria ni mtu yafaa au Muislamu yafaa akiamka asubuhi aoshe mkono wake mara tatu kabla hajagusa chombo chochote. Na katika hii jumla kuna masail. Katika hizo masail anasema kwamba almas'ala alula, masala ya kwanza, lamma amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bighasli yadaini ba'da istiqadhi min naumi, yani Mtume alivyoamrisha watu waoshe mkono ama Waislamu waoshe mkono wakiamka usingizini. Aljumhur yaqulun, jumhuri wanasema alillatu fi dhalika innama hiya an-najasatu, kwa sababu mtu anasafisha mkono kwa sababu ya uchafu, kwa sababu hajui amelala au ameshika nini na nini. Kadhalik fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu. Kadhalik wajaa waqad jaa inna an-Nawawiyya, hakika Imamu Nawawi anataja kwa kitabu chake fi kitabihi Al-Bustani Al-Arifin, kitabu ambacho kwamba kinaita Bustani Al-Arifin. Imamu Nawawi anasema qal kana rajulun indana, tulikuwa na mtu sisi katika mji wetu An-Nawawi Nawa, lailatan, usiku moja, wakana Sadiqan faqala marra naam. Mtu kama yule walikuwa katika jalsi kama ile, mtu yule akasema mimi najua, yes, najua, adri aina batat yadai, mimi najua mkono wangu umelala wapi. Falamma arada an yanama, basi mtu kama yule alivyotaka kulala, rabata yaduhu ila tarafi sarir, mtu kama yule alivyotaka kulala usingizi alifunga mkono wake kwa kitanda, alifunga katika kando ya kitanda mikono zake. Falamma stayqadha min naumihi, basi mtu kama yule alivyoamka katika usingizi wake, idh biyadaihi ila biwad'i an-najasa min jasadihi, alipata mkono wake ukiwa katika tupu yake ya nyuma. Yani alikuwa anasema kwamba yeye akilala anajua mkono wake umelala wapi, lakini akafunga mkono wake. Lakini cha maajabu aliamka asubuhi akakuta mkono wake katika tupu ya nyuma. Ni hatari ya kufanya istihzai na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hadithi adhim kama hii, naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa barakallahu fikum.